La dunia, na studioni basi na kikosi kizima na Bashir Hussein, Benjamin Kipruto ambaye ni kocha wa timu hii ya Gogo Boys, na Gogo Boys washindi hawa wa Ramadan Cup wapo studioni pia atanisaidia. Mbona mwakaa bwana bro bwana, uko studio wakaa na Kai manake sisi kombe la dunia. Kama tuchoka tutoke tufanye mambo mengine. Naam, Gogo Boys walitoa mwanamwali yule wa Ramadan Cup katika sherehe zile ama kipindi kile cha mfungo wa Ramadhani, na pia atanisaidia kuchambua chambua kombe la dunia, manake hawa ni wachezaji, hivyo basi najua watu hawalali studioni, najua watu hawalali kwa sababu ya kombe la dunia. Tuangalie basi kwa haraka haraka michuano, ratiba ya leo. Je, nani anakutana na nani kwa haraka haraka, kisha chairman na kocha Kipruto mtanisaidia kuchambua na pia vijana, au sio? Naam, leo nani anakutana na nani? Najua kuna mchuano ule wa Sweden na Korea Kusini ambao umetamatika na ndivyo mambo yalivyo. Asante sana. Sweden na Korea Kusini, tuangazie hapo, tuwie radhi kidogo, mushkili kidogo kizungu kizungu, lakini wajua mambo ya kawaida haya. Sweden na Korea Kusini. Sweden wametoa ushindi chairman dhidi ya, je, ulitarajia pengine matokeo kama haya?
Wajua katika hii shughuli ya World Cup, the reality ni bado Europe wako mbele yetu in terms of mpangilio zile wameweka. So kidogo katika hii mechi mi nilitarajia Sweden itakuwa na ushindi.
Itakuwa ushindi.
Manake kidogo wenzetu Asia ndo wanajaribu kujipanga, unaona kidogo wanajaribu kualika wachezaji wazuri wacheze ligi zao, na itachukua muda kidogo ndo wafike katika paa.
Wazungumzia kuhusu bara Ulaya kwamba wamejipanga, lakini kwa muda mrefu sana ni Bashir, kombe la dunia limetawaliwa na kina nani?
Yeah.
Brazil, Argentina, eh? Lakini katika kipute hiki cha kombe la dunia ni kana kwamba vigogo ikiwemo pia timu yako Ujerumani hawajakuwa wakifanya vizuri sana. Sijui sababu ni zipi haswa za vigogo Ujerumani hawajafanya vizuri, Argentina walisuasua. Sababu ni zipi? Brazil yenyewe pia haikufanya vizuri, sababu ni zipi?
Naweza sema
Wapinzani wamewasoma ama
ya mpira inabadilika. Na la pili, mimi naweza sema matarajio yale yamewekea hizo timu kubwa ni mengi sana. For example, ukiangalia timu kama Argentina walipoteza, watu walitarajia Messi atakuwa Mesaya, atabeba timu mwenyewe, unaona inakuwa vigumu.
Bana.
Manake pia ukiangalia katika club football ni tofauti na national team football ni tofauti. So wakati a local fan, mtu wa kawaida pale mtaani ana believe ya kwamba huyu ni mkali bwana, huyu anabeba bendera ya taifa, lazima tubebe. So kidogo inakuwa ngumu. Then ukiangalia system zile makocha wanayo ni tofauti. Ukiangalia club football wakati coach system zile anatumia katika national team ni tofauti, so inakuwa ni vigumu. So wakati pia watu washasomana kujua system hii tunaweza icounter vipi.
Kocha Kipruto, mbona vigogo ambao wengi walikuwa wamepigiwa upatu, kina Brazil, akina Argentina, akina Ujerumani, kwa hili kombe hawapo kabisa?
Naam. Naam.
Ndio kombe limeanza, lakini hadi sasa bado mambo hayajakuwa. Ni kwa nini? Sababu ni zipi?
Kitu cha kwanza naweza sema kuna kitu inaitwa underation pia. Underation kwa hizi timu nchi kubwa kubwa kama Argentina, kama Brazil, but mpira pia udunda. Hiyo ni kitu lazima tukubali, mpira pia udunda na adunda mali yoyote.
Bila udunda na yadunda popote pale,
So naweza sema pia ni underation ndio kitu imechangia na.
Inakuja once after 4 years. So kila mtu anajipanga, juu anajua nisiposhinda saa hii, in the next 4 years itakuwa tena ngumu. Watu wengine wamekuja vile wamejipanga.
Patia jirani yako, manake bro, majina
Majina naitwa Fadhili Hamid.
Fadhili, sijui watu wamemsoma Messi sana ama vipi? Nakuuliza hivi pia, alafu ukinijibu utafakari Cristiano Ronaldo. Maanake kama umemsoma Messi na Cristiano Ronaldo utamsoma, alipachika mabao matatu katika mchuano wa ufunguzi dhidi ya Hispania. Tuole kauli.
Kusema ukweli, mi naona timu ya Argentina wamempea Messi sana, wamempea majukumu kubwa sana. Saa ukianza hata kuona ile mechi ya Ureno wakicheza, pia Cristiano alikuwa anamakiwa sana na watu wengi, hata Messi hiyo game yao wakicheza sana alikuwa anamakiwa na watu wengi.
Lakini alifanya kweli bwana.
Lakini si kawaida yake kuuza penalti. Nilikuwa nategemea Messi afunge kitu kama bao tatu juu ukiona Cristiano akifunga tatu unategemea Messi afunge kama nne hivi.
Ai.
Jamaa la Argentina na Barcelona, maanake tayari wasikia nategemea na wewe. Chairman, leo mchuano huu Ubelgiji Belgium dhidi ya Panama.
Kidogo wajua
Hii Panama najua haijulikani sana hii mara yao ya kwanza kama sijakosea.
ndio nilikuwa nataka kusema. Maanake Panama ukiangalia mpira ya CONCACAF, inaitwa CONCACAF.
CONCACAF.
CONCACAF. Ukiangalia South America pale mpira yao ni ngumu sana. Maanake wanabadilisha system within the game. Wakija wanakuja na system mbili tofauti. So wakati wanakuja kucheza na timu inatoka UEFA, unajua UEFA wamekuwa exposed.
Sana kwa sababu ya zile ligi zao, wachezaji.
Wamekuwa ligi zao zimewekwa peupe. So wakati watu wanakaa chini wanajua. So unajua De Bruyne anacheza vipi, Lukaku ana run vipi. Vile tu mwenzangu amesema hapo, watu wanakaa chini wanachora, anasema hao tutawakabili vipi.
Naam.
So inakuwa ni vigumu kuwafahamu. So kucheza na timu kama hii sisi inakuwa ni difficult.
Wazungumzia hii Panama, pengine mwelekezi wangu tuone baadhi ya wachezaji wazuri, wachezaji wao wa kutegemewa wa timu hii ama nchi hii ya Panama ni kina nani? Maanake umetoa kauli ambayo ni nzito, unasema kwamba hii Panama ligi yao na jinsi wanavyocheza hata wachezaji hawajulikani julikani sana. Kumpata hata picha huyo Alex Rodriguez ona mpaka mva Ento Mevin hiyo. Kwa hivyo ni wachezaji ambao yani hawajulikani sana.
Kwa kibarua.
Angalia club San Francisco. Kisha huyu Luis Ovalle kama sijakosea ni mchezaji wa nyuma wa Club Olympia, ndio baadhi ya wachezaji ambao wanategemewa sana. Kwa hivyo hana majina makubwa makubwa. Je, wahisi kwamba pengine huenda hiyo ndio siri pengine dhidi ya Ubelgiji?
Unajua siku hizi hakuna jina ndogo na jina kubwa.
Coach.
Naam,
Panama na Belgium bwana.
Panama naweza sema kidogo juu uzoefu ya Belgium na pia zile naweza sema saa zingine pia kwa mchezo wa kandanda jina pia inasaidia sana, the likes of akina Hazard, akina Lukaku. So mimi side yangu naona Belgium wako na upper hand ya kuweza kushinda.
Mbona hili jina alikusaidia Ujerumani dhidi ya Mexico? Mbona jina alikusaidia Brazil dhidi ya Switzerland?
But Coutinho alipiga bao.
Kisha akatoka sare ya bao 1-1 bro.
Jina ilitishia watu.
Na Neymar ilikuwa ni chini. Na mtuangalie basi baadhi, maana amesema majina, baadhi ya majina makubwa makubwa ya kutarajia ambayo yanatarajiwa kupeperusha bendera ya Ubelgiji ama Belgium katika michuano hii ya mchuano huu wa leo. Naam, na kweli ana majina, maana ukiangalia Jan Vertonghen na jamaa mchezaji mzuri sana wa Tottenham Hotspur. Ama au sio? Kuna Romelu Lukaku pale, mshambulizi wa Man United. Kisha kuna Kevin De Bruyne yule wa Manchester City. Kuna Eden Hazard. Tubadilishe badilisha microphones kidogo eh? Yule ambaye hajaongea atuniambie, je, mchuano huu ukiangalia majina alafu uangalie majina kidogo ya Panama na pia msisahau pia mpira udunda. Kauli umeonaje?
Mechi naye si rahisi. Mpira jina kubwa haisaidii, kuna mahali haisaidii. Lazima ujitume. So Belgium wanaweza shinda wakijitolea, lakini Panama wamekuja pia kushinda, so si rahisi.
Hawajakuja kusindikizana hapa. Ukiangalia majina huoni kama pengine Romelu Lukaku, kina De Bruyne, Eden Hazard, huoni kama pengine
Wanaweza, ndio nakwambia wanaweza shinda, but lazima wajitume. Juu ukiangalia mechi kati ya Brazil na Switzerland, walikuwa na mtu mmoja walikuwa wamemwekea majukumu yote, Neymar. Akienda chini watu wangapi wa timu yake wanafika kwake?
Neymar,
Watu wengi. So lazima wajitume. Si rahisi.
Bro, ubashiri wako pengine katika mchuano huu?
Game
Panama dhidi ya Belgium au Ubelgiji eh?
kwa leo Belgium itashinda ikiwa watacheza, wasicheze individually. Individually wako sawa kiskill, lakini wakicheza na teamwork watashinda hii game.
Mangapi hivi ubashiri wako pengine?
3-0 kweli.
3 kanunge. Mitandaoni mpenzi mtazamaji, nipitie pitie mbili tatu kabla kuchukua mapumziko. Steve Mutua anasema African countries soccer is well defined in FIFA. Yani FIFA ile vile imeandikwa FIFA. Hiyo F I F A ni FIFA ama FIFA anasema football isn't for Africans. Si kauli yangu hiyo. Let's wait and see. Si kauli yangu, ni ya mmoja wa watazamaji wetu. Kazola Mark Ochiengo anasema Mark Ochieng kunradhi, anasema timu za Afrika Sioni zikienda mahali kwa hii World Cup. Wanyama Agri anasema heri tusubiri kupigia debe Senegal bila Ghana na Cameroon, sioni chochote pale. Naam. Tuangalie kuna baadhi ya picha ambazo wapenzi wa mitandao wanapenda zinaitwa memes, eh? Yaani katika kombe la dunia picha picha rangi rangi tu za kurembesha rembesha tu, sijui kama tunazo picha Joan. Tuzione maanake ni baadhi tu ya sasa huyu bwana ni David De Gea. Msonga kocha kuja hivi, kuja upande huu, kunradhi. Naam, ni De Gea huyu, picha ya siku ati kwamba De Gea akicheza dhidi ya Uhispania, yani mwenyewe anatokelezea kichizi, lakini akicheza dhidi ya United yani ako sawa, lakini akicheza dhidi ya Uhispania jamaa nyeshewa kama sijui nini. Tuendelee mbele. Hii ilikuwa wajua, ilikuwa ni lini? Nafikiri kama ilikuwa ni jana, ilikuwa Father's Day eh? Jana ilikuwa Father's Day eh? Jana ilikuwa Father's Day. Naambiwa na mwelekezi wangu Joan kwamba jana Hassan bwana ni jana ilikuwa Father's Day. Sasa hii anasema when it's Father's Day but she still wants a present. Yaani ni Father's Day lakini Lord take me. Endelea, ni mitandao, ni sauti za mitandao, si zangu hizi. Alafu huu bwana nafikiri ni shabiki shakiki wa Nigeria, manake Nigeria ilipokuwa mambo yalikuwa hayaendi vizuri, jamaa akabidi avae jezi afunike aibu, lakini akavaa jezi la Arsenal, ambapo pia Arsenal hajakuwa na matokeo mazuri. Unaona, when you use failure to hide failure. Tuendelee kwa haraka haraka, manake ndio mambo ambayo na hii ni habari njema, manake huyu bwana mwaka 2014 Brazil, huyu bwana miaka 4 iliyopita Gabriel Jesus alikuwa paka rangi kule maandalizi ya kombe la dunia, lakini saizi ndio mojawapo ya vigogo wao katika kombe la dunia.
Yeah. True. True. Ni star.
Kwa hivyo ni picha nzuri sana hii. 4 years ago he was painting the seas in Sao Paulo for the 2014 World Cup. Today Gabriel Jesus starts for Brazil at the 2018 World Cup. Tuendelee mbele. Ni baadhi tu ya picha ambazo ni safi sana, ambayo ni ujumbe mzuri sana. Kisha huyu bwana wajua kuna nini za urembo rembo, kuna Miss Kenya, Miss US, Miss huyu ni Miss Penalty huyu Lionel Messi, maanake alipoteza ile penalty yake, kwa hivyo ametoa taji la Miss Penalty. Kisha De Gea hana ubahati, maanake waambua hawa jamaa ambao wamefunga nywele hivi bwana, usiwaamini sana. Huyu ni Karius, keeper huyu wa Liverpool eh. Kisha hapo juu David De Gea wa Man United. Tuendelee mbele, kuna moja anasema De Gea and Karius wako hapo. Huyu ni aliyekuwa rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma anasema wanaenda sako kwa bako, wako tu hapa tu, wako hapa, wako hapa tu, hata hajaachana, wako hapa, wako hapa. Ni sauti za mtandao, mpenzi mtazamaji. Kisha huyu bwana ni Iceland goalkeeper, ambaye kipa huyu wa Iceland ambaye yeye ni mkurugenzi wa filamu kule, film director, lakini aliokoa penalty ile ya Lionel Messi. Nafikiri alimshtua yule Lionel Messi, hivyo basi ampata pongezi nyingi sana katika mitandao ya kijamii. Naam, tutapumua kidogo mpenzi mtazamaji, nikirejea tutakuwa tunaangalia mchuano huo kati ya Uingereza na Tunisia, kisha nifanye mahojiano mafupi na Gogo Boys ambao wapo studioni, na pia nifunge kazi hapa na sauti zenu za mitandao. Je, mmesema nini? Usicheze mbali.
Unatazama Zilizala.